Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Msambatavangu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nasimama kwa kanuni ya 54 nikiomba mwongozo wa kiti chako kutoa hoja ya dharura. Mheshimiwa Spika, tunapoongea hapa yapo maelekezo yametolewa na serikali kuwasimamisha mawakala waliokuwa wakisupply mbolea vijijini na sehemu mbalimbali katika mikoa ya Tanzania, hasa nyanda za juu kusini. Mawakala zaidi ya 736 mpaka 800 wamefutiwa leseni tangu jana, hawaruhusiwi kutoa mbolea yoyote na kuuza mbolea yoyote. Kwa hiyo imeleta kero kubwa kwa wakulima, wanataka mbolea, na sasa hivi sehemu nyingine katika Tanzania ni sehemu za kukuzia mazao, ni sehemu ambazo wanapanda mazao. Kwa hiyo imeleta kero kubwa, wakulima wanashindwa kupata mbolea. Kwa hiyo tangu jana mawakala hao hawaruhusiwi kutoa mbolea. Tunaomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, wakulima wafanye nini? Ni namna gani tunaweza tukasaidia, kwa sababu bado tulikuwa tuna upungufu wa mawakala wa kugawa mbolea vijijini. Sasa wametolewa 700 katika mkoa wa Iringa, nadhani tumebaki na mawakala mkoa mzima, tumebaki na mawakala wawili tu wanaoweza kusambaza mbolea na ambao ni wadogo. Kwa hiyo imekuwa ni kero kubwa.
Sawa,
Ninaomba Mheshimiwa Spika, kiti chako kitoe mwongozo tuweze kujadili hoja hii. Naomba.
Mheshimiwa Msambatavangu, nimeelewa hoja yako. Sasa ili niweze kujua ni jambo la dharura au hapana, sababu ni nini?
Sababu wao mawakala kwa kuwa hawakuitwa na kupewa sababu yote, hawaelewi ni kwa nini wamesimamishwa. Lakini mimi katika kufanya uchunguzi wangu na niliongea na Mheshimiwa Waziri, anasema sababu ni baadhi ya mawakala kuonekana kwamba wamefanya fraud kwenye utoaji wa mbolea za ruzuku. Lakini hoja yangu ni hii hapa. Kama mawakala wamefanya fraud, je, tunazuia sasa mbolea isitolewe ili mazao yaende yakaribike tukose chakula?
Mheshimiwa wabunge, mtagundua yupo naibu waziri hapa, sijamsimamisha kwamba na yeye atoe hayo maelezo kwa sababu sina taarifa maalum ambayo nitamwambia Mheshimiwa naibu waziri aijibu, lakini kwa maelezo ya Mheshimiwa mbunge ambaye ameeleza hapa na yeye ametupeleka kwenye kanuni ya 54 kwamba ni jambo la dharura kwa sababu kuna mawakala ambao wamefutiwa vibali ama leseni za kuuza mbolea. Sasa nikataka kujua sababu ni nini ili nijue ninapotoa maelezo hapa, maana yeye mwenyewe kasema jambo la dharura, alafu pia akasema mwongozo. Maana hapa huwa tunasikiliza, ndio jumba la wananchi hili, pamoja na kufuata kanuni zetu, lakini lazima tuangalie athari ambazo wananchi wanazipata. Sasa kwa maelezo aliyotoa Mheshimiwa mbunge, anasema kumekuwa na udanganyifu. Ametumia neno la Kiingereza kwa maana ya kwamba mawakala waliofutiwa hizo leseni kumetokea udanganyifu kwenye mbolea za ruzuku. Sasa hata mimi hapa sipendi udanganyifu kwenye mbolea ya ruzuku kwa sababu serikali imelipia. Yaani sio kwamba ile mbolea inapatikana bure. Serikali imeweka hapo pesa yake, lakini pia mwananchi na yeye anaenda hapo anaongeza pesa yake ili aweze kupata hiyo mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo kama kuna udanganyifu ni halali kabisa wao kufutiwa leseni. Kama kuna udanganyifu ni halali kabisa wao kufutiwa leseni, kwa sababu wote humu ndani tuna wananchi ambao ni wakulima. Sasa wakifanya udanganyifu maana yake wanaibia serikali na sisi ndio tunapiga kelele za ufisadi humu ndani. Kwa hiyo hatua zinapochukuliwa za kuzuia wizi, lazima na sisi tuone kwamba ni hatua nzuri, kwa sababu zinatupeleka sehemu nzuri kama taifa. Hatuwezi kuwa kwa mlango mmoja tunataka kuzuia huo uharibifu ama wizi, alafu mlango mwingine tutauruhusu. Hapana. Na sisi kama bunge hatutafika mahali hapo. Sasa kwa sababu ziko athari ambazo ni za dhahiri kwa idadi ya watu ambao wamezuiwa kuuza hiyo mbolea ya ruzuku. Idadi hiyo ni kubwa, kwa hivyo athari zitakuwa ni kubwa. Kwa sababu hiyo, Wizara ya Kilimo, mtazame sasa yale maeneo ambayo mmewafungia hawa leseni, mtafute njia mbadala ya hao watu kupata hiyo mbolea ili kilimo kiendelee. Mtafute njia mbadala, sio kwamba wale sasa mwarudishie kazi kwa sababu Wananchi tunalalamika. Hapana, wizi hauruhusiwi kwa yeyote yule, awe ni wakala wa mbolea, awe ni mwananchi yeyote, hairuhusiwi. Na ndio maana humu ndani huwa tunapiga kelele hizo, na wengine huko nje wanaona pengine tunachelewa, lakini tunachelewa ili tufuate utaratibu fulani. Lakini wale wote wabadhilifu wa mali za umma tutashughulika nao, ikiwa ni pamoja na hao ambao serikali imeshaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo mimi niwaombe kwa sababu limeletwa hapa kama hoja na Mheshimiwa mbunge na kwa uzito aliyolieleza, Wizara ya Kilimo chukulieni hoja hiyo kwa uzito. Maeneo ambayo mmewafutia leseni mawakala wengi, pelekeni mawakala mbadala au tafuteni njia mbadala, wananchi wapate mbolea kwa wakati.